Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Shirika la umeme Zanzibar ZECO limelazimika kutumia nguvu za ziada kurejesha huduma ya umeme katika jumba namba 2 la Michenzani, mkoa Mjini Magharibi Unguja, baada ya kukosekana kwa huduma hiyo kwa muda wa siku mbili. Hayo yameelezwa na meneja wa mawasiliano na huduma kwa wateja Salum Abdallah Hassan alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la tukio wakati mafundi wa ZECO wakirekebisha kifaa kilichoungua.
Kuna maji hapa ya karo ambalo limejaa maji na uchafu mwingine wa vyooni ambao unasababisha kuingia katika hiyo pila na kufanya kuungua. Na juhudi za kurekebisha ile zimeendelea, lakini pia imekuwa hali ngumu kutokana na kwamba maji yanazidi kutoka katika vyoo na nini. Na ila tuliwasiliana na wenzetu wa manispaa ili wasaidiane na sisi katika kuvuta hiyo sehemu ya uchafu ambao umejaa ili kuweza kufanyia hiyo kazi urahisi. Lakini pamoja na hapo pia tumechukua hatua za dharura ambazo tunajaribu dharura ili kuwaunganishia umeme ili wananchi wapate huduma hiyo ya umeme mapema.
Naye Fadhil Juma Khamis, mkazi wa Michenzani jumba namba 2, amelishukuru shirika la umeme kwa jitihada zao wanazozichukua.
Shirika la umeme hawana tatizo. Ikitokezea mistake alhamdulillah, nashukuru, si haba, najitahidi. Ikiwa kipigiwa simu tu washakuja. Kuna siku hapa lilopongua hili walikuja saa 2 sijui saa 1 wakafanya kazi mpaka 8 ya usiku hapa. Na mvua yao wakamaliza kazi wakawashia watu umeme. Wanajitahidi shirika la umeme.
Kwa upande wake Abdallah Ali Abdallah, sheha wa shehia ya Mwembe Shauri, ameliomba shirika la umeme kulishughulikia kwa kina tatizo hilo ili lisijirudie tena.
Wale watu wa shirika la umeme waangalie kwanza ule utaratibu wa umeme ili wajue lile chanzo cha tatizo la pale, alafu wafanye marekebisho yao ya uhakika, kwa sababu inapotokea tatizo lile linakuwa liko chini ya ngazi, kwa hivyo wananchi wanakuwa wana taharuki kubwa ya kushuka chini.
Meneja Salum ametoa wito kwa taasisi mbalimbali zinazohusika katika kuyasimamia majengo hayo kushirikiana kwa pamoja ili kuepusha athari na upatikanaji wa huduma nyingine katika majengo hayo.
Natoa ushauri zaidi kwa mamlaka husika mbalimbali ambazo zinashirikiana na miundombinu katika haya majengo, basi nazo zishirikiane vizuri, iweke miundombinu mizuri ili isiathiri huduma nyingine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.